Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais wa Kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Gulam Rashid amezitaka timu za Tanzania kuondoa fikra za kupewa nafasi za kushiriki kwa upendeleo kwenye michezo ya Olimpiki. Gulam ameyasema hayo kwenye hafla ya kuiaga timu ya taifa ya vijana inayoshiriki michezo ya Olimpiki itakayoanza Oktoba 6 nchini Argentina. Katika michezo hiyo Tanzania itawakilishwa na wanariadha Regina Mpigachai na waogeleaji Dennis Muhini na Sonia Tumioto.
Mashindano ya kimataifa. Lakini unapojua qualification standard ya mchezo ule iko juu na unampeleka ndogo, inatupa shinikizo sisi kamati ya Olympic, katibu anapata tabu kuwaridhisha wajumbe na kuwaridhisha wananchi kwamba tunapeleka timu kama hivi. Kwa hivyo ni muhimu kwa vyama vyetu kuhakikisha kwamba zile.
Nahodha wa timu hiyo Regina Mpigachai amesema hawatowaangusha Watanzania.
Nasoma majina, naitwa Regina Deogratias Mpigachai, nasoma shule ya Frederick Bayi, niko kidato cha pili. Kwa upande wetu, upande wa riadha tumejiandaa vizuri na mazoezi kulingana na jinsi walimu walivyokuwa wanatupa mazoezi. Na imani kabisa jinsi tulivyofanya mazoezi, na imani tutaleta ushindi, na tunahakikishia Tanzania tuta let down, tutahakikisha tutaitetea nchi yetu na tutatetea bendera hii, tutaisaidia nchi ipasavyo, na tunaamini tutafanya vizuri. Mtuombee tu, Mungu atutangulie.
Naye katibu mkuu wa TOC Filbert Bayi amesema timu hiyo itaondoka Jumatano ijayo kupitia Dubai na Alhamis watawasili nchini Argentina.
Na itaondoka pale moja kwa moja hadi Rio, na kutoka Rio itaelekea Buenos Aires. Kwa hiyo itafika kule tarehe 4. Kwanza wanapigia kule wako nyuma. Tarehe 4 tunaondoka hapo, wanaondoka Addis Ababa wanafika tarehe 4 hiyo hiyo. Kwa hiyo watawahi kuondoka mashindano hayo. Na wataondoka, watarudi late, nafikiri tarehe 21 kama timu zao zinavyoonyesha.